Lakini hivi sasa tuangalie taarifa kwamba katika mfululizo wa makala maalumu kuhusu Waafrika waliochaguliwa Marekani, Duniani Leo itakuletea wasifu wa wanasiasa watano kutoka Afrika wanaoishi hapa Marekani ambao ama wamechaguliwa kwa mara ya kwanza katika ngazi za jimbo au nafasi nyingine zozote za kisiasa. Makundi mbalimbali ya wageni wanaoishi Marekani wamekuwa wakipigania kuwa wawakilishi kupitia mchakato wa uchaguzi. Duniani Leo inawaletea wasifu wa wanasiasa wenye uhusiano wa moja kwa moja na bara la Afrika ambao wanabadili sura ya kisiasa ya Marekani. Leo hii tunamwangalia Naquetta Ricks ambaye ametokea nchini Liberia.
Hi.
Jina langu Naquetta Ricks. Mimi ni mwakilishi katika jimbo la Colorado kwa bunge la District 40. Nimejifunza mambo mengi sana katika kikao cha kwanza kama mwakilishi. Nimejifunza jinsi ya kupitisha miswada. Nimejifunza unafahamu jinsi ya kujibeba mwenyewe katika kamati nzima. Imekuwa ni sehemu nzuri sana ya kujifunza kuhusu siasa, jinsi sheria zinavyopitishwa, kuhudumu katika kamati mbalimbali, kamati ya biashara na kazi, na pia kamati ya afya ya umma na tabia. Nimehudumu katika kamati hizo. Tumejibu mambo mengi mapema mwaka huu wakati suala la ukosefu wa ajira lilipokuwa linaendelea, lakini hivi sasa tunapata matokeo, kwa hiyo ni jambo zuri. Kusikiliza kuhusu matatizo ya Colorado na kuja na masuluhisho kurekebisha kupitia miswada hii limekuwa jambo la kutia moyo kwetu sisi. Katika kila mtu mmoja kati ya 10 hapa Colorado ni mhamiaji. 6 katika kila biashara ndogo ndogo hapa zimeanzishwa na wajasiriamali wahamiaji kama mimi mwenyewe.
The state of Colorado, the House
Baraza la Wawakilishi la Colorado lilikutana katika mkutano wa 73 na hivyo kuwapa heshima ya dhati kwa wahamiaji na familia za wahamiaji huko Colorado, ikiwa kumbukumbu ya mwezi wa kimataifa wa National Immigrant Heritage. Natoa heshima hii kama mkimbizi na mhamiaji wa kwanza wa Kiafrika kuhudumu katika ikulu ya Colorado. Familia yangu ilikuja Colorado mwaka 1980 baada ya mapinduzi ya umwagaji damu nchini Liberia, Afrika Magharibi, ambako mimi natokea. Mama yangu alishikiwa bunduki kwa zaidi ya saa 2 wakati dada yangu na mimi tukiangalia. Hatukufahamu kama ataishi au atakufa katika makabiliano hayo. Sababu ya kwa nini walilikuwa wakimhoji ni kwa vile anajihusisha na afisa wa serikali. Walipomuona afisa huyo, alimburuta kutoka kwenye gari pamoja na mama yangu. Kwa kudra Mwenyezi Mungu, mama yangu hakuchukuliwa. Baada ya siku chache, waliwakusanya mawaziri wote 13 wa serikali na kuwafunga na kuwapiga risasi hadharani. Katika miezi michache baada ya tukio hilo, tuliweza kuja Marekani na hatimaye kwenda Aurora ambako naishi hivi leo.
Thank you, Representative Ricks.
Kwa hiyo kusimama mbele ya ikulu na kuiwakilisha wilaya yangu wakati huo ilikuwa ni jambo ambalo lilinipa hisia kubwa. Unafahamu, ilikuwa ni mambo mengi ya kufikiria. Nadhani hicho ndicho tunachoongea tunaposema kwamba tunapozungumza kuhusu ndoto ya Marekani. Nadhani watu wamekuja kutoka kila mahali duniani wakikimbia ukame, vita, ghasia za kisiasa kama nilivyofanya mimi, na wanafika hapa kutafuta maisha bora. Nimekuwa na bahati nzuri na nimebarikiwa hapa Colorado. Sio tu kuiwakilisha wilaya yangu, lakini pia kuanzisha biashara yangu, kumlea mwanangu wa kike na kuwa na uwezo wa kuwasaidia wengine ndani ya jamii yangu. Hii ni furaha kubwa. Hii ni shule ya sekondari ya Aurora na hapa ndipo nilipotumia miaka 4 nilipofika Marekani. Niliwaacha rafiki zangu nchini Liberia na hivi sasa nina marafiki wapya. Shule hii ina wahamiaji wengi. Kuna watu wengi hapa ambao wanatoka katika nchi tofauti. Nina maana ina watu mchanganyiko. Moja ya sehemu yenye jamii mchanganyiko ndani ya shule za umma za Aurora. Nakumbuka kutembea kwenye theluji kwa mara ya kwanza. Mungu wangu, tulikuwa tunatembea kwenda shule na niliteleza na rafiki zangu walinicheka. Ilikuwa upuuzi, lakini sikupenda hilo. Nadhani wakati huo kuna wakati theluji ilikuwa kiasi cha futi 1. Huu ni ujirani wangu ambao nilikulia. Tuliishia hapa kwa kiasi cha mwaka mmoja kabla ya kuhamia mtaa mwingine East Colfax na Joliet. Mama yangu alikuwa akifanya kazi sana na kufanya kila kitu, na ilimlazimu kuanza upya maisha. Ndani ya miaka 10 ya kufika Marekani, alifariki kwa saratani.
Dada yangu na mimi hatukuwa na mama na baba yangu walifariki muda mfupi baadaye. Kwa hiyo tumepitia mambo mengi sana. Najaribu kutoyafikiria hayo, lakini nafahamu matukio hayo yametufanya kufikiria tofauti na kusaka ndoto yetu. Nadhani ni vyema siku zote kuwa na ndoto, siku zote kufikia kitu, siku zote kufanya kile unachotaka. Nilikuwa nimepata kiwewe kubwa katika maisha yangu, lakini kuna kitu ndani yangu mimi ambacho kinanifanya niendelee kufanya ninachotaka. Mimi ni mtu wa imani, nasali nikianguka naamka. Nasema siku zote usikate tamaa, usiache kufuata ndoto zako. Siku zote kuna kitu fulani, kesho ni siku nyingine na jua litachomoza. Usikate tamaa kamwe.